Huu TV pamoja na wewe.
Maisha na viatu. Maisha na viatu. Maisha na viatu. Maisha na viatu.
Mic check, mic check, 1 2 3.
Yeah.
Hey. Huku huja kurekodi vile vile ama wewe?
Eh? Mimi najua vipi?
Have you started?
How do I do it?
You have to press the big button. Well, no, you only start it when you're doing the shoe, right?
Now and then?
Ah, okay, yeah.
Otherwise, you're going to waste your battery.
Okay.
It's 29 minutes, so just in case. All right, go, babe. You're ready.
Yeah. Bwana, mambo vipi Who TV family? Tumerudi tena katika kipindi chako pendwa cha maisha na viatu, Life and Kicks kama wanavyosema wenyewe, watu wanakula mayai sana, yani wazungu. Hapa tuko Dubai na kabla tujaanza kipindi, nataka kuna majina mawili au kama matatu hivi nataka ni acknowledge. La kwanza ni Sakina Dugawala. Ni principal yeye wa Light Funk na namshukuru sana, so shukran sana Light Funk pamoja na founder Sakina. Majina mengine kama yanakuja siku zote lazima nimshukuru mke wangu Ruwaida pamoja na uongozi wote wa Who Media Productions. Leo kuna special shoe ambacho ni AJ13. Mnaweza mkajiuliza hivi wakati mwingine hizi shape za viatu zinatokana na nini? Inspiration yake watu wanakuwa wanafikiria nini vichwani? Na hichi shape yake kama mnajua gari ya Porsche ndiyo iloanzisha hichi kiatu, kwa sababu Michael Jordan mwenyewe alikuwa anapenda Porsche. So 13 ni Porsche, yani huu muundo wake ni wa Porsche na Air Jordan 14 ni wa Ferrari. Na chini vile vile yeye mnyama wake sana anaupenda ni Jaguar au Cheetah, yani familia ya hizi our cats, yani kama unavyoona hizi ni paws. So hiyo ndo ya kwanza, lakini tuki dive deep yani kwenye kiatu. Okay, so tukianza kiatu kama siku zote tunavyosema, mie hupenda kuanza chini ya soli. Na chini ya soli kama mnavyoona, kama nilivyosema before, ni inspiration imetokana na mguu wa tiger au vote mwenyewe utakavyoweza kumuita, basi ndio hivyo hivyo. Na kuna kama shape ambayo inaingia na kutoka. Hii ni kama vile mawe, unajua unavyopata kama vile tiles, yani mawe ya tiles yanavyowekwa. Na chini ya soli kuna yani material tofauti. Hapa tunapata carbon fiber katikati ya soli, vile vile kwenye hii tunaita hologram ya chini huku, ambayo ndani ukiangalia kwa karibu sana unaikuta hii Jumpman inacheza cheza, yani ukizungusha huku unaiona inaenda huku na ukizungusha huku unaona inaenda huku. Vile vile kuna gum base hiyo wametumia vile vile, na chini kuna mipasuo mipasuo ya baby blue. Tukirudi juu, yani pembezoni mwa kiatu kuna suede au wenyewe wanaita, au jina jingine watu wengi wanapenda kutumia nubuck, ambayo ni iko smooth unapoigusa, na ni ya grey. Kwa maana hiyo kuna smoothness fulani ambao unakifanya hichi kiatu kiwe kiko soft kwenye lining yake. Lakini tukirudi kwenye kati ya kiatu kumetumiwa ngozi, lakini imetiwa kama turubai fulani, na vishimoshimo vyake ambavyo ndo kama vile unajua mtu anayeshona au kufuma, basi hiyo ndo moja ambayo iliyotumika katika hii kiatu. Vile vile tukija kwenye toe box cha kiatu Unaona kwamba imetumika rangi kama ya, kwa wale walio kwa Tanzania wanajua Blue Band. Blue Band yani kama siagi fulani, umeelewa? Na nyuzi zake vile vile zinaendelea na kuona yani kwenye mtiririko ule ule wa nyuzi. Na hizi nyuzi ni 3M tunaziita. 3M ni kwamba zinang'ara, zinavyopigwa na mwangaza au flash unazikuta kwamba zinatoa mwangaza kwenye umo pembezoni mwa hizi nyuzi zenyewe. Ndani ya lining yenyewe ya kiatu tunakuta kwamba kumetumika kitambaa fulani ambacho kiko perforated, yani kina uvimbe uvimbe fulani ambao unapovaa soksi yako inakuwa haichuani na kitambaa cha ndani. Unajua muda mwingi unapokuta kiatu unavaa soksi, unavyovaa baadaye unakuja kuona kwamba zimeacha alama nyingi. So hichi kitambaa kimedesigniwa kwamba isiache alama ya zile soksi. Vile vile katika ulimi wa kiatu chenyewe unakuta kwamba kuna symbol ya Solefly. Na hawa Solefly ni boutique ya viatu pamoja na nguo. Imebase kwenye mji fulani Marekani kule unaitwa Miami, hence why the colorway. Miami wanajulikana sana kwa rangi zao za baby blue au wengine wanasema kwamba ni sky blue. Tukirudi nyuma ya kiatu unakuta kwamba kuna ile ile hologram ambayo inapatikana chini ya soli. Kama nilivyosema mwanzo, hichi kiatu ni kipya of course, na kuna hichi kiplastic. Tukitoa hii plastic yake kwa ndani sana unakuta kwamba hologram inacheza. Kuna Michael Jordan anazunguka juu, mwingine anazunguka chini. So kiatu hiki ndio collaboration between Michael Jordan pamoja na Solefly. Na hichi kiatu kimetoka 2022 mwezi wa Disemba tarehe kama 9 hivi nataka kusema, na kilivyotoka kiliisha muda mfupi sana, na leo hii na kiatu kilivyotoka by the way kilikuwa ni 165 kipindi kile, au naweza kusema 170 depending on wapi unanunua hichi kiatu. Kwa sasa ukikitaka hichi kiatu unaweza kukipata eBay na sehemu nyingine online, yani kwa kama paundi 300, 350. Wengine wale kwa desperate kidogo wanaweza kukuuzia mpaka 275. Kwa maana hiyo siku tunavyosema kwamba kiatu ukikijua kiatu gani cha kununua, basi siku zote kuna biashara nyuma yake na unaweza ukapata profit tunasema. So huo ndo ulikuwa uchambuzi mdogo wa kiatu cha AJ13, lakini collaboration na Solefly. Najua kama kawaida yetu napenda ni tumkaribishe Mwarabu Ovyo, na Mwarabu Ovyo kwa kweli ameninunia leo, au tuseme tokea afike Dubai ameninunia na hana furaha na mimi, lakini mwenyewe alisema kwamba anataka kuja kueleza kwa nini hana furaha, japokuwa nchi ya Dubai ameipenda sana. So Mwarabu Ovyo, karibu. Wasalimie basi familia.
Sheikh Barish, كيف الحال؟ Habana mimi nakasirika na wewe sana.
Aha.
Naleta huku nasema nakwenda sehemu na sehemu tofauti, hajachukua mimi, hajabana gamia.
Lakini mimi niliomba samahani, si ndio?
Nasema nini? Habana wewe fanya lolote kwangu, nakasirika sana.
Kwa maana hiyo itakuwa hatuwezi kuendelea na kipindi.
Habana na kwenda kule naita nini ile mall Dubai, naona mabinti mazuri sana, lakini mimi najichafua kote. Nataka mke nasema mimi nataka mke. Wewe na promise mimi nabata mke. Mke uko wapi sasa?
Mimi najua shida yako kwamba unatafuta mke na umeona mabinti wengi hapa yani na umekutia azimu.
Habana mimi naazibiwa mwenzako. Mwisho yeye yote atakuja tokea buani, mdomoni kote.
Kama lakini mimi nimekupromise kwamba tutakupatia mke, usijali.
Nifilie mbali mimi. Habana ananikera sana wallahi, ananikera sana. Habana mimi bana ngamia, habana fanya lolote. Nakuja Dubai for habana fanya. Maana mimi nakuja Dubai. Huku nyumbani. Fanya nini? Naharibu kila kitu. Nataka mke, nataka mke.
Jamani, mtaniwia radhi sana kama mnavyoona Mwarabu ovyo amekasirika sana na hataki tena kuongea. Kwa maana hiyo sina la ziada kwa kweli yani, na bado nitaendelea kumuomba msamaha kwa sababu najua nilimpromise kitu lakini sikutekeleza bado, lakini niko njiani, na tumuombeeni dua ili apate mke alokuwa mwema kwake, kwa sababu najua vitu vimemzidi na vinaweza hata akaja kuyatapika mambo mengine. So until next time, kama anavyosema, salute.
Maisha na viatu.
Huu TV